Mkoa wa Ruvuma ulipokea jumla ya bilioni 10.24 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 500, lakini pia na ujenzi wa mabweni matatu kwenye shule zenye mahitaji maalum. Ninayo furaha kukujulisha kwamba ujenzi wa shule zote kwa maana ya madarasa 500 msingi na sekondari umekamilika kwa 100%.
Nataka niwaambie mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo inaenda kwa kasi kimaendeleo, na taarifa imeonyesha na imethibitisha spidi hiyo mlionayo. Nimepokea pia hata usimamizi wa kazi zilizotolewa maelekezo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na hatua mlioifikia. Na ninapozungumza hilo nazungumzia hii miradi ya maendeleo ya kitaifa. Nimepokea taarifa ya mradi ambao tuliwekea malengo wa ujenzi wa vyumba madarasa kwamba inapofika tarehe 5 Januari madarasa yote yawe tayari na tarehe 17 ipokee wanafunzi. Lakini kila mkoa ukawa unajiwekea malengo, na kupitia kamati ya kitaifa inayoongozwa na mie kama mwenyekiti, tulitoa maelekezo kwa wenyeviti wa kamati za mikoa na wilaya ambao ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo ifikapo Disemba tarehe 31 mwaka 2021. Nataka nionyeshe faraja yangu kwa mikoa ambayo nimepata bahati ya kutembelea, kwa mikoa ambayo tumefanya mawasiliano na viongozi wa mikoa, kwa maana wenye viti wa kamati hizo na wakuu wa wilaya kamati hizo. Mikoa mingi chini kufikia tarehe 31 ilikuwa imeshakamilisha kwa 100% kukamilisha ujenzi wa vyumba madarasa. Kwa hiyo niwapongeze sana wakuu wa mikoa wote nchini, na wewe ukiwa hapa kama mwakilishi wao. Niwapongeze sana wakuu wa wilaya wote nchini, na nyie hapa mkiwa wawakilishi wao, kwa kazi nzuri mlioifanya kusimamia miradi hii. Moja kati ya jambo kubwa mliosimamia, kwanza matumizi ya fedha yenyewe, kuratibu namna ya kuzitumia fedha zenyewe, lakini pia kuona mradi unakuwa wa viwango. Nataka niwaambie spirit mlioonyesha kwenye usimamizi wa miradi hii, tukiendelea na miradi mingine yote, hii nchi itapata mafanikio makubwa sana. Hii nchi itapata mafanikio makubwa, na Watanzania wataongeza mapenzi na serikali yao, wataongeza mapenzi na kiongozi wa nchi. Sisi tukiwa wasaidizi, hilo ndio jukumu letu. Na tumepata mafanikio pia. Yako maeneo wametekeleza miradi, wamebaki na bakaa la fedha. Nikiwa mkoani Lindi, wilaya ya Nachingwea, juzi tarehe 27 walikuwa wameshakamilisha miradi kwa 100%, bado akabaki na fedha zaidi ya milioni 37. Kwa inawezekana pia na wilaya nyingine nazo wamepata kubaki na fedha kiasi kingine. Mimi nimewaagiza wakuu wa mikoa pale ambako wamejitahidi kubana fedha kwenye matumizi na wamepata ziada, watafute maeneo yenye udhaifu au yenye ukosefu wa vyumba madarasa yanayohitaji kuongezewa vyumba madarasa, fedha hiyo ipelekwe kwenye eneo jingine ndani ya wilaya hiyo hiyo ili miradi hiyo iweze kukamilika. Maeneo yote nilotembelea, nimetembelea mkoani Mbeya, nilikuja mkoani Lindi, lakini pia eneo la Dar es Salaam, Dodoma, ikiwa ni sehemu ya mikoa inayotekeleza na taarifa za mara kwa mara kwenye mikoa yote. Zoezi hili kwa kweli tumefanikiwa.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.